Nataka nizungumze nawe dada, unayekataa kuolewa eti kwa sababu bado unahitaji kutafuta maisha. Unayekataa kuolewa bado unajiona mdogo. Unayekataa kuolewa eti kwa sababu unajiona utanyanyasika. Unayekataa kuolewa eti ndoa ni ngumu. Unayekataa kuolewa eti mapenzi yanasumbua. Unayekataa kuolewa eti wanaume wanazingua. Unayekataa kuolewa eti kwa sababu wanaume hawana pesa. Unayekataa kuolewa eti tu kwa sababu huwezi kuipata amani kwa sababu umeteseka. Naomba nikukumbushe, wakati ambao ulivyokuwa bikira hujautoa usichana wako, mawazo haya ulikuwa nayo. Kumbuka kwamba ulimkosea Mungu, uliingia kwenye mahusiano ambayo Mungu hakuyataka na ukasulubika mwenyewe, na sasa unaanza kujilani mwenyewe. Ulikosea ulipokosea, ukamwamini mtu ambaye hakustahili kuaminiwa, ukampa mtu ambaye hakustahili kupewa, na ukamthamini mtu ambaye hakustahili kuthaminiwa, ukamsikiliza, ukamwelewa na ukamzingatia mtu ambaye hakustahili kufanyiwa yoyote. Tena isitoshe, huenda uliwadhulumu wazazi wako na kuwatapeli na kuwadanganya, na huku ukitorokea kwa wanaume kwenda kutoa usichana wako. Je, kama Mungu ungemsikiliza, kama wazazi ungewasikiliza, leo ungezungumza unachokizungumza? Hii ni wazi kwamba ulimkosea Mungu na ulijikosesha mwenyewe imani yako, na pia uliwakosea wazazi wako. Unashindwa kutubu madhambi yako, unaanza kujitengenezea mazingira mengine kuwa magumu zaidi kwenye maisha yako. Unaridhisha uzinzi, unakataa ndoa. Unamkosea Mungu, unakataa ndoa. Unakuwa busy kutafuta riski anayokupa Mungu, huku ukipoteza muda na kuzeeka na kukimbia ndoa. Huoni kama unakaribisha uzinzi kwenye maisha yako milele na milele na kuzaa kizazi cha uzinzi ambacho kitakupelekea kuwa na maisha ya tabu zaidi? Kuna wakati tafakari ulipotoka, unapaswa kukumbuka na kuomba toba na kumwomba Mungu akusamehe, na si wakati wa kujilani na kumlani na kulani wengine. Kumbuka ulipokosea, halafu usimame tena na useme Mungu nakurejea. Si kwa sababu uliumia na kuteswa kwa madhaifu yako ndio iwe sababu ya kuwanyanyasa na kuwasumbua wengine kwa sababu tu ya hulka yako. Ondoa dhana, ishi kwa akili, fikiri, mkumbuke Maulana, muombe akusaidie pale ulipotoka, basi uweze kupita tena, na si kwa sababu tu umeshindwa ukakata tamaa ya maisha unayoishi hapa duniani yasiyokuwa salama. Binadamu bado ni dhaifu, tunapaswa kila namna kukumbuka kumrudia Mungu ili tuepukane na haya ambayo leo tunayo vichwani vyetu. Jiulize, toka umeanza kutafuta maisha ni miaka mingapi? Lakini unajiuliza kwanza, umri unakwenda, siku zinakwenda na kaburi linakaribia. Unajiuliza ni wanaume wangapi au wanaume wangapi wamekupitia? Na je, unajua idadi ya wanaume wanaoendelea kukupitia? Au hukumbuki dhambi? Unaangalia starehe ya dunia, unaangalia starehe ya mwili, unaangalia starehe ya kipato cha muda mfupi ambacho hakikusaidii chochote. Kumbuka una tumbo lenye njaa, kila siku linahitaji. Utaendelea kuwa mtumwa wa zinaa mpaka lini? Utaendelea kuwa mtumwa wa laana mpaka lini? Utaendelea kumkosea Mungu mpaka lini? Kwa sababu bado tumbo linahitaji kula mpaka utakapoondoka duniani. Mwanamke, nikumbuke kwa haya mazuri, tafakari zaidi. Kuna dunia baada ya hii, kuna maisha baada ya hapa. Zinaa itakupeleka wapi? Kubali kuolewa ili uweze kupata amani kwa ajili ya Mungu wako. Acha pesa, acha mali, zitembee kwa muda ambazo kesho na kesho kutwa ukiondoka hazitakuwa za kwako, lakini ndoa itakuwa faraja kwa Mola wako na ngao kubwa sana kwa Mungu wako. Mume atakulinda, mume atakuheshimisha, mume atakupa thamani, mume atakupa amani, mume atakusaidia, mume atakufanya uishi kwa faraja. Hii yote ni faida na ipo kwa ajili yako na Mungu alikupa ili usiaibike, lakini huoni kubadilisha wanaume unadhalilika, na mwisho wako utu unapotea na hata tupu yako ya siri inaumbuka. Naitwa DEDEDSHUD, mwenye akili amenisikia.